Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Niko na semaji la Dodoma. Mmepoteza bwana.
Tumepoteza of course, lakini tunamshukuru Mungu, mpira umeisha salama, ndo matokeo, ndo mpira wetu Tanzania, ndo mpira wetu Afrika, kivyetu vyetu, hakuna shida. Tunarudi nyumbani, tunakwenda kujipanga, tukutane na KMC inshallah tupate alama tatu, ndo hivyo. Lakini nadhani wenyewe pia mmeona, yani kuna maamuzi mengine inabidi tu ucheke. Tunasema waamuzi pia na wenyewe ni binadamu, sawa kwa hiyo lakini it's a clear goal. Hata ukiangalia marudio ni clear goal, lakini inawezekana aliona tofauti. Mpira na mambo mengi, inawezekana mwenzetu aliona tofauti. Ndio hivyo, hatuna namna, tumekubali kupoteza, tunarejea nyumbani.
Semaji, umefanya review maana ulikuwa uwanjani bado.
Ndio nilikuwa naiangalia hapa, unataka tuangalie wote Sheikh wangu eh?
Ngoja tuione. Onesha huko.
Yaani uje uangalie vizuri kwenye picha ya marudio.
Ngoja tuone engo ya huku.
Ngoja sogeza kwenye engo nzuri hapa. Mje muone tu. Nashukuru bwana Azam hapo amechukua Zidane Sereri hapo. Sio offside. Sawa eh? Anataka kupiga, aliyefunga huyo hapa. Hiyo ni jamani, ni offside kweli hiyo?
Au linesman alikuwa
Anakuja anaweka hapo ndugu yangu. Inakuwaje offside ndugu yangu?
Au labda alikuwa na tafsiri kama mpira umetoka.
Sasa mpira unatokaje? Yaani mpira unatokaje?
Kwa sababu tumeangalia sio offside. Inawezekana, ndio maana kwamba inawezekana labda yeye alikuwa anajua.
Ndio maana nikasema hivi, waamuzi ni binadamu. Haya mambo huwa yanatokea, tunaweza tukamlaumu. Kumbe yeye aliona tofauti. Sisi tumekaa jukwaani, kamera hivyo zimeonyesha, hatuwezi jua alionyesha kwa sababu ya kibendera, kwa sababu ya offside au kwa sababu ya mpira kutoka nje, hatuwezi jua. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapata injury yoyote, mpira umeisha, tunarejea Dodoma kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa KMC.
Okay, unaambia nini mashabiki wa Dodoma ikiwa mchezo unakuja mtakuwa nyumbani na KMC?
Kwanza tunawashukuru wamekuja kusapoti, wameonyesha furaha yao ya kuifuata timu yao, wameonyesha hamasa, kuna kitu wametuongezea kwa wachezaji. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwanza niwapongeze wale ambao wamekuja, lakini wale ambao walibaki Dodoma niwaambie kwamba tunarejea nyumbani tarehe 24 dhidi ya KMC nyumbani. Tunakwenda kuchukua alama zetu tatu. Tarehe 29 tunacheza na Singida Black Stars, tunachukua tatu, tunapumzika tukiwa tuko vizuri kwa mwezi huu Novemba.
Bwana, mimi nikushukuru.
Shukrani sana.